Umekuwa msumbufu hivi? Niache nilale. Mwenzio nimechoka sana.
Kaka, Mungu amenionyesha katika ulimwengu wa roho kwamba kuna jamii fulani imetembelea katika kaya yetu. Hivyo amka tufanye maombi.
Vipi? Amesikia?
Amesikia.
Najua mnauhitaji uwepo wangu. Nipeni muda, nendeni washirika. Dada, nimekupa mzigo wangu ukanihifadhie.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitaenda kuhifadhi mahali pazuri kabisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavunja na kuharibu kila hila ya shetani iliyokuwa mahali hapa. Tunaibomoa katika jina la Yesu. Kila aloleta nguvu za giza akapotee katika jina la Yesu. Moto wako ukamuunguze katika jina la Yesu. Naomba upeleke nguvu zako, naomba utulinde watoto wako, naomba utufunike kwa damu ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana sisi ni watoto wako na tunakutegemea wewe, na wewe ndio uwe mbele yetu, maana yake wewe ndio dereva kwetu.
Kevi, Kevi, Kevi,
E Mwenyezi Mungu, naomba ukatutakase, naomba ukatulinde, naomba ukatupe nguvu ya kupambana na kila muovu alovamia katika sehemu.
Kevi,
Baba, naomba ukawapige katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kevi, hivi usikii kama baba anakuita huko nje?
Kevi, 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 Kevi.
Naam baba.
Vipi, mboni hivyo?
Baba, navunja mamlaka ya shetani katika eneo hili.
Mambo hayo watakuwa wafanye mapema bwana, sio kila mtu anaamini kwenye hayo. Alafu usisahau mimi naishi na majirani tofauti. Sina maana usiendelee, lakini acha kwanza kwa muda huu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Wezai, mbona usiku sana saa hizi?
Mama, kama niliona watu.
Watu wa kutoka wapi? Hebu nenda kalale.
Mwanangu, amka ule kidogo ili upate nguvu, maana usipokula huwezi kupata nguvu mwanangu. Kula kidogo mwanangu. Kama basi mdomo ule kidogo. Karibu pita, mlango uko wazi.
Ah, sawa.
Karibu kaka.
Habari za saizi?
Salama.
Vipi hali ya mgonjwa? Anaendeleaje?
Kama unavyomuona.
Anaendelea vizuri kidogo, ila tunakabana kabana kula, hataki kula chakula.
Kula Emi, unajua hiyo ndo afueni yako. Utakapokula ndipo utakapopata nguvu. Halo,
Eh, baba, umeondoka nyumbani hujatuaga, umeelekea wapi mzee?
kwani wewe uko wapi saa hizi?
Mimi nipo hapa nyumbani.
Hebu niambie, mdogo wako Kevi yupo?
Alitoka kidogo, amesema anaenda kumuona mgonjwa. Mimi namalizia kuyaweka sawa mavitu, nikishamaliza tu na mimi niende huko kumwangalia mgonjwa. Maana tangu nimefika hapa sijaenda kabisa yani.
Aha, basi sawa, maana utanikuta mimi ndo nipo huko saa hizi.
Dah, sasa baba, si ungetuambia tu kama unaenda huko tuongozane?
Akijaribika kitu mwanangu, mtanikuta.
Ah, sawa.
Mama Emi, hebu tuongee mara moja. Umesafisha nyumba yako?
Eh, hakuna shida yoyote.
Mbona naona bado. Usidharau yule mtoto, usimuone vile ana imani kubwa sana yule. Ukimuona kama fala hivi, lakini toka afike pale nyumbani ananitesa.
Ah, baba, kumbe upo huku.
Kwani kaka yako Yuda hajakwambia?
Yeye aliniambia tu kuwa mimi nitangulie, afu ndo atanifuata. Shangazi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mwanangu, karibu.
Asante, nilikuja kumwangalia mgonjwa.
Pita, ipo ndani, ingia.
Asante.
Hodi. Hodi.
Karibu, ingia, mlango uko wazi.
Wenyewe.
Pita.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu.
Asante sana. Wazee nimewakuta?
Wazee, mimi naishi hapa na mama yangu na mtoto wangu tu. Labda sijajua unaulizia wazee gani.
Oh, nilikuwa najua unaishi na wazazi wako wote wawili. Kumbe unaishi na mama yako na mwanao. Mashallah. Una mtoto?
Eh.
Hongera sana. Mimi ni mjumbe. Nimeagizwa mzigo unakwenda kwa Bi Zainab. Hivyo nilitaka nimfikishe kwa wazee wake kama ilivyo taratibu. Bila shaka kwa maelezo haya machache ulionipa, wewe ni mhusika mwenyewe. Mama yupo?
Yupo ndani.
Tafadhali nitie. Wanawake wa hivi wamebaki wachache sana katika dunia hii. Yaani angekuwa mwanamke mwingine hapa angepasa sauti, kuna mgeni mama, lakini ameamua kunyanyuka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatu.
Wewe ndio mama wa Bi Zainab?
Ndio mimi, karibu.
Mimi ni mjumbe, nina mzigo wa Bi Zainab.
Mjumbe?
Naam, mimi ni mshenga, nimeagizwa na ndugu yangu Sheikh Ismail.
Oh, karibu ndani. Karibu.
Asante sana. Kama nilivyokueleza hapo nje kwamba mimi ni mshenga, nimeleta barua ya posa ya ndugu yangu Sheikh Ismail.
Mzigo ndio hapo, nimeona nikuite baba yake nikukabidhi.
Sawa, nashukuru. Hivi namuomba huyo Zai kwanza aje hapa.
Zainab. Zainab.
Abe mama.
Njoo.
Na taarifa za barua unazo?
Ndiyo baba.
Mama, mimi nimeifungua hii barua. Haina haja hata kuita watu wengi. Sasa tuambie, mimi na mama yako, huyu mwanamume wewe unamfahamu?
Baba, mimi sijui lolote kuhusu mwanaume, ila jina lake sio geni masikioni mwangu.
Tuambie sasa, tujibu au?
Utajibu vipi barua wakati mtu hatumjui? Kabla hatujaijibu hiyo barua, itabidi huyo mshenga atuitie huyo mtu ili tumjue, asije akatuletea mauzauza.
Unajua wewe ndio unaletaga hayo maneno unayosema mauzauza. Hivi kweli Mama Zainab, mtu anaweza kuleta barua hapa nyumbani? Anaweza akawa mtu wa ajabu kweli?
Baba, anachosema mama yuko sahihi. Tufanye hivyo ili huyo mtu nimfahamu. Hata tukiwaruhusu aje, nitakuwa nimeshafahamu nani anaenda kuwa mume wangu. Naogopa yasije akanikuta kama yale yale ya Babazamo.
Sawa. Sasa nipeni namba za yule mshenga ili niwasiliane naye.
Kwenye hiyo barua hiyo nyuma kuna namba zake.
Haya, mimi naenda, tutawasiliana.
Wewe shenzi zako, toka ifala! Unafuata nini? Si nikwambia ukae kule. Wataka kuleta balaa mimi?
Vipi mzee, kuna usalama kweli?
Usalama upo mwanangu. Kevin kwa wapi?
Maneno.
Na yeye awe anauliza, amekwambia anaenda kwake au kanisani?
Alisema anaenda kumuona kwake.
Ah, nilijua kanisani, maana pale ameshahamisha kanisa. Siku hizi amehamishia kule kwa mzee Lawrence.
Anafahamu, tulikutana naye jana akatuelekeza. Ila mzee, sijakuelewa. Mbona kama ulikuwa unafokeana na mtu?
Ah, haya dunia mwanangu, nilikuwa nafanya maombi kidogo. Unajua huu mtaa una mambo ya kishirikina sana. Usipokuwa mtu wa imani, mshike sana Mungu, hasa kipindi chote utakapokuwa hapa mwanangu.
Hongera mshirika, sasa umekuwa hapa. Kinachotakiwa ni kupanga sherehe yetu tu, kukupatia nishati ya uaminifu. Kiongozi ameniagiza kuwa na tahadhari. Kesho kuna ujio wa mafezuli hapa nyumbani kwako. Hakikisha unakuwa msafi wewe na eneo lako. Uwe na nguvu na imani, ushirika wetu udumu siku zote.
Atukuzwe mshirika kinara.
Nguvu ya utukufu iwe kwake. Aya, sasa iko wapi zawadi yetu?
Nifate.
Mchawi anaua, mchawi ana huruma, mtazame analia.
Karibu.
Asante. Vipi shangazi, nilikuwa napita hapa nasikia kilio. Kwema kweli?
Ah, kwema tu.
Kwema shangazi?
Kwema.
Ah. Basi sawa, nilikuwa napita tu hapa. Basi hivyo tu.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Ah.